Bwana Dulla, inakuwaje?
Ah, shwari shwari mwana.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bwana mwanangu, jana nimetoka zangu Kawe, kama unafahamu no, mazingira yetu ya kazi.
Ya. Ya.
Nimetoka zangu Kawe nimeenda Buza.
Ya.
Wewe mwanangu, kule nimekula na pisi zile za kitoto. Sasa nikasemaje? Mimi sitaki kuwa mzungumzaji sana, nitaongea na mwanangu Dulla. Ananiambia mwanangu, mbona pisi za Buza zimechangamka sana?
Ya, zimechangamka bwana.
Kwa nini mwanangu?
Ah, unajua bwana, yani kimazingira, yani hususan kama kule Buza. Yani ni sehemu ambayo naweza nikasema ni kitovu cha uswazi, yani kwamba kule maendeleo kidogo yalichelewa kufika. Kwa hiyo yani hata watu ambao wanaishi kule wanakuwa wana mionekano ile ya Kiswahili sana. Kwa hiyo hata ukizungumzia kuhusu chula, yani chula kule ndo nyumbani. Umeona bwana?
Ndio.
Yani kule ndo wanatokea yani watoto wakali yani. Alafu hawana mambo mengi, yani hawana baya kabisa yani. Ah, si unajua bwana, wanasema Buza jirani yake kwa Mpalange kule. Kwa kumedamshi. Si unajua?
Na najiuliza lakini kiukweli kwamba Uswahilini watu wanaenjoy. Kwa maana kwamba vyakula na vitu vingi watu wanaenjoy sana ndugu yangu.
Ah, kabisa, kabisa. Ya, vitu vingi sana.
Nataka nifahamu kutokea kwako namna ambavyo vitu vimekuwa bei rahisi sana maeneo Uswahilini kama Buza, maeneo fulani hivi ya uswazi ambayo vitu vyake ni cheap sana ndugu yangu.
Ya.
Kitu gani ambacho kule watu wa Buza, watu wa Tandika, watu wa Mbagala wanaenjoy sana?
Ah, kule kuenjoy kuhusu upande wa vyakula hivi, kule watu sana wanakuta wanapendelea sana chips. Kule chips zinaanzia buku. Bonge la furushi bro, yani punda mwenyewe ukimpa baby. Chips buku hizo. Ya, si unajua kule yani watu wanakuwa wanapenda vitu kama hivyo, si unajua wabongo sisi tunapenda sana mambo ya kusave unity.
Yeah.
Yani kuja kujistendia kuhusu kitu kipate kwa wingi, lakini matumizi ya pesa ni kidogo.